Sikia sakata linaloendelea na jana tukapata wasaa wa kuongea na Rais Karia kwa kupitia chaneli kubwa zaidi hapa Tanzania, Azam, na akazungumza moyoni, amechoka kuwatetea, amechoka kuwabeba. Rais huyo.
Jamani, hata salamu hatuna leo.
Wema kwanza.
Vipo? Hata salamu hamna.
Twende twende, Dosa Dosa, wataka kunikimbia leo, salamu baadaye shehe.
Siwezi kukimbia. Isipokuwa misingi ya imani yetu inatufundisha kwanza tuanze na salamu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema jamani.
Kwema shehe, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Mko sawa sawa.
Nirudie swali langu ni
Jumatatu tulivu leo.
Jumatatu tulivu.
Somo iko vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo chungu cha 16 shehe. Tunakwenda vizuri, bado 14. Bado 14. Na niseme kabisa bado chungu cha 14.
Sawa shehe, tunaelewa imani.
Meneja wa Chapesa, meneja wa Costa, meneja wa Choice na meneja wa Bipo. Kanzu naitarajia kutoka kwenu.
Umepata shehe, usijali.
Nasema kwa nguvu, kanzu naitarajia kutoka kwenu.
Shehe, usijali, kila kitu utapewa.
Tunafanya kazi kubwa kuhakikisha kila mtu anasimama sehemu yake. Niwaombe sana ndugu zangu wa Chapesa, Costa, Bipo na Choice, kanzu ya kuswalia naiomba kutoka kwenu.
Choice atakupa nyingi.
Na jeuri hiyo Choice.
Tajiri huyo.
Na jeuri hiyo. Niambie. Aha, kuna habari gani?
Umemsikia jana rais wa TFF baada ya kuchaguliwa huko nchini Morocco akarudi hapa na akafanya mahojiano na kupitia chaneli kubwa zaidi hapa Tanzania, Azam, na akajibu yale baadhi ya dabi ambayo yalifanya mpaka kuto kuchezwa kwa dabi. Mojawapo akasema amechoka kuwatetea vilabu hivi viwili, Simba na Yanga. Hanawapa mtihani sana sana katika kufanya maamuzi yake kama Rais Karia.
Kwanza nimpongeze sana rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, mzee wetu Karia. Na nimpongeze tena kwa kupata ujumbe kwenye kamati ya CAF au kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni hatua kubwa, ni maendeleo makubwa kwake, lakini pia ni maendeleo makubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania. Nikupongeze sana mzee wetu Karia. Lakini mzee wetu Karia leo anakwenda kudhibitisha maneno ya kina Dosa na wengineo kwamba kwenye mpira wetu wa Tanzania Yanga na Simba wananufaika na shirikisho. Kwamba kwenye mpira wetu wa Tanzania Simba na Yanga wanapata faida kutoka shirikisho la soka TFF, na ndio maana jana amekuja na kauli akasema nimechoka kuwasaidia. Sawa sawa. Amechoka kufanyaje? Kuwasaidia. Na haya mambo tumeyazungumza kwa muda mrefu. Kama taasisi inaamua kufanya haki, fanya haki kwa pande zote. Haiwezekani leo Simba apate favor, Yanga apate favor, alafu timu yangu ya nyumbani Coastal wana Mangushi ionewe.
Timu yako?
Alafu haiwezekani timu ya mkoa, marafiki zangu kina Mandala, timu yao ya Makonde, timu ya Namungo inaonewa. Kwa hiyo amekuja vizuri kuwajibu watu kwamba kwenye nchi yetu Simba na Yanga wanafaidika. Lakini mzee Karia amekwenda mbali, anasema kama wamechoka wakacheze sinema zetu. Tunamwambia mzee Karia basi abadilishe kauli. Sinema zetu ni michezo inayochezwa na kina Wema Sepetu na Kajala.
Amewatusi.
Sisi tunacheza mpira shehe. Kuna namna alihitajika kuongea zaidi kuliko kusema tukacheze sinema zetu.
Ameona drama zinaongezeka, maigizo mengi.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yanga na Simba wamelelewa sana na TFF. Yanga na Simba wamenufaika kiasi kikubwa sana. Na mimi niliwahi kusema 40% kuna uwezekano mkubwa Yanga na Simba wananufaika na TFF pamoja na waamuzi. Lakini lazima tuambie taasisi hizi mbili. Nikisema taasisi mbili inamaanisha taasisi ya Yanga na Simba. Tupendelee kuheshimu mamlaka.
Unajua kwenye mamlaka iko hivi, yaani hata kama binadamu ana miaka 100, si ndio? Alafu mtoto wa miaka 20 amepewa mamlaka, basi imani zetu zinakuambia lazima iheshimiwe yule aliyopewa mamlaka. Kwa hiyo kuna namna kwa Yanga na Simba wanahitajika kukaa pamoja kuelewana ili kumaliza mgogoro. Kuna namna Yanga na Simba wanahitajika kukaa ili kuendelea kupeleka heshima kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Karia anasema wao wanaosema sisi tujiuzuru, wao wanaotaka baadhi ya viongozi wa bodi wajiuzuru, tunawauliza na wao wako sawa?
Ambao ni Young Africans.
Wewe ndo umesema.
Umesema vipi? Barua sinajieleza.
Nimesema mimi nimenukuu maneno ya mzee Karia. Anawaambia wale wanaotaka watu wa bodi ya ligi wajiuzuru, anasema na wao je, wako sawa? Ina maana TFF kupitia Wallace Karia kuna mambo makubwa wanajua kupitia Yanga na Simba.
Bado sana.
Kumbe kushindwa kwa kesi pia naye alilitaja jana, akasema bwana, kumbe wanajua madhaifu yao.
Wallace Karia anajua madudu wanaofanywa na Simba na Yanga, anajua, na ndio maana amesema amechoka. Tunamwambia mzee wetu Karia, kama amechoka kuwasaidia Yanga na Simba aache.
Wanakwambia wana mamlaka nao kuwavunja kamati ya bodi ya ligi na TFF.
Nimesema Wallace Karia kama amechoka kuwasaidia Yanga na Simba aache, kwa sababu wameshindwa kutoa shukrani.
Acha tena.
Tunaambiwa mtu asioshukuru kikubwa, mtu asioshukuru kidogo kikubwa aweza akashukuru. Mzee Karia, usipate tabu, mkoani Tanga kuna timu yetu ya Coastal Union, na mimi ninavyotambua mzee Karia anatokea Tanga. Umenielewa Chapesa? Mwambie mzee Karia kama amechoka kuwabeba Yanga na Simba aache.
Abeba kina nani sasa Dosa?
Tanga kuna timu yetu inaitwa Coastal Union, timu ya historia kubwa, timu yenye ushindani mkubwa. Anaweza kaamua tu kuwekeza nguvu zake na sisi tukawa makubwa kama Yanga na Simba. Hakuna Mtanzania ambaye hajui Coastal Union. Lakini kama Wallace Karia anaogopa kuingia kwenye siasa za Coastal Union, basi aamue kuwekeza nguvu kwenye timu ya taifa, national team. Tunatambua mchango wake mkubwa sana Wallace Karia kwenye timu ya taifa. Amefanya kazi kubwa kwenye miundombinu, lakini pia kwenye mpira wa ngazi ya kitaifa amefanya kazi kubwa sana. Leo hii Chapesa na Bipo TV mnanufaika kuizungumzia timu ya taifa kushiriki mashindano AFCON chini ya Wallace Karia. Kweli sio kweli? Mnyonge mnyongeni. Mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Wallace Karia kwenye mpira wetu wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana. Inawezekana na mapungufu yake, lakini isiwe sababu ya kumkashifu moja kwa moja. Yanga na Simba, kuna ujumbe wenu kutoka kwa Mzee Karia, amewachoka kuwabeba.
Kesi ziko nyingi, iko na timu moja hivi, amechoka. Kesi zipo nyingi anakwambia.
Wallace Karia anasema amechoka kuwabeba Yanga na Simba. Basi Wallace Karia, kama umechoka kuwabeba Yanga na Simba, twende nyumbani Tanga, kuna Costi.
Aelewe afanye maamuzi gani kwenye hii mechi ya dabi.
Labda kile kitu ambacho Young Africans walikiandika katika statement yao ni kitu ambacho Karia kimemhuzunisha, ndio maana akatoka hadharani na kuongea maneno yale.
Wallace Karia ana mambo mengi sana anajua. Achana ile barua. Kuna mambo mengi anajua. Ukienda ukisikiliza press nani mahojiano alofanya Azam mwaka 2018, anakiri kwa kinywa chake. Moja ya timu ambayo imenufaika, angalia Wallace Karia anasema, moja ya timu ambayo imeinufaika kupitia uongozi wake ni Yanga. 2000 na ngapi hiyo? Lakini unaweza kumuuliza Wallace Karia, kwa nini ainufaishe Yanga? Kwa nini ainufaishe Simba? Kuna uwezekano Wallace Karia pia anapita kinyume kuwanyonga Coastal Union na timu nyingine. Mimi nimuombe sana Mzee Karia, kazi kubwa unaifanya iliyotukuka.
Moja leo kuwafanya wanatanga kujivunia national team kuwa mkoa wa Tanga.
Weka kama.
Unajua zamani ilikuwa Faisal Salum akienda Tanga na kwenda kwa sababu timu yake inacheza na Coast.
Lakini sasa hivi imebadilika.
Zamani Clatous Chota Chama ilikuwa akienda Tanga na kwenda kwa sababu timu yake inacheza na nani? Na Coast. Lakini leo wanatanga wanashuhudia wachezaji wote wa timu taifa wakiwa mkoani kwao. Sio jambo dogo hili. Wanatanga tumefurahi sana. Na hili nikwambie Mzee Karia, kama utojali tumia mamlaka yako. Ofisi ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF lipeleke mkoa wa Tanga. Mkoa wa Dar es Salaam kuna watu wananongwa, kina Mikoi Kisugu wananongwa, hawana shukrani.
Kisugu na shukrani tena. Ameingiaje Kisugu?
Si wako mkoa wa Tanga? Si wako mkoa wa Dar es Salaam kuna Kisugu. Hatoa shirikisho alipeleka Tanga.
Wazalamu wamezidi da.
Kwani mheshimiwa si aliingia hapa? Akasema mimi nataka ikulu ya mia wapi? Dodoma. Iliama ikwama. Si mamlaka. Wallace Karia tunakuomba wanatanga. Wana Dar es Salaam wamekuchoka. Wana Dar es Salaam hawataki kukubali fadhila zako kukulipa. Tumia mamlaka yako. Tumia nafasi yako. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, ofisi